Kajala ameshangaza watu wengi sana katika mitandao, jambo ambalo limepelekea baadhi ya watu wameweza kumtukana. Hii ni baada ya kuweza kumposti Rayvanny na kusema kwamba heri ya kuzaliwa mtoto wangu, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao. Leo ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi Agosti, ni kumbukizi ya kuzaliwa ya Rayvanny, ametimiza miaka kadhaa toka alipozaliwa. Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakimtakia heri. Miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimtakia heri katika kuzaliwa kwake ni Paula pamoja na mama yake Kajala. Lakini sasa kwa Paula imeonekana kawaida, ila kwa Kajala imezua gumzo na watu kuweza kumtukana, kwa sababu watu wanaamini Kajala hata afanyeje bado ataendelea kuwa mwanamke wa Kitanzania na anatakiwa aongozwe na maadili ya Kitanzania. Huu magharibi ambao amejiletea sijui nini, kwa nini anafanya vitu kama vile? Sielewi tatizo liko wapi. Nikasema si mbaya tuweze kuleta hapa tuweze kujadili kwa pamoja. Kajala kupitia Instagram page yake aliposti picha ya Rayvanny na kuandika happy birthday son Rayvanny, live long. Yani alichomaanisha kwamba heri ya kuzaliwa kijana wangu, maisha marefu. Umeona, hicho ndicho ambacho amekiandika Kajala. Watu sasa wakawa wanajiuliza, yani Kajala unajitokeza kabisa hadharani na kusema kwamba heri ya kuzaliwa kijana wangu. Ni kweli umekubali haya ambayo amekuwa akiyafanya Rayvanny pamoja na binti yako, na mama unaamua kabisa kumtakia heri na kumwandikia kitu kama hicho? Mbona unajivua utu wa umama? Unajivua utu, yani unakuwa kama vile, yani sijui unakuaje. Kiukweli comment za matusi zimekuwa nyingi na hata kiukweli siwezi kuyasoma kutokana na kile ambacho amekiandika. Wachache sana ambao wameunga mkono kile ambacho Kajala amekiandika. Wengi wao wanaamini kwamba hata kama ni kweli Paula amefikia umri wa kuwa na mwenza, kuwa na mahusiano, kwa sababu tayari ana zaidi ya miaka 18. Lakini kwa maadili ya Kiafrika na Kitanzania, Kajala alitakiwa afanye haya tayari Rayvanny akiwa ameshamuoa binti yake, amemtolea mahari na wamefunga ndoa labda ya kikanisa, ya kimila au vyovyote vile, lakini anatambulika kwenye familia. Lakini haya ya ubebibebi tu kwenye mitandao, binti yako anachukuliwa, anakuwa anapostiwa, eti mama naye unakuja kusema hey, happy birthday son. Kweli mbona unafanya vitu ambavyo vinakuwa havina maana? Kwa hiyo hiyo ndio point ya watu wengi kwamba kwa nini Kajala ameamua kukubali haya ambayo yanaendelea na hali ya kuwa Rayvanny hajaweza kumtolea binti yake mahari. Kiukweli hili jambo linakuwa kama lina ukakasi vile, kwa sababu tayari kwa mujibu wa watu wa karibu tunafahamishwa kwamba Paula ni mjamzito. Unaelewa Paula ni mjamzito. Sasa kama tayari Paula ni mjamzito, Kajala hana haja ya kumkimbia au kumkataa Rayvanny, kwa sababu kama mzazi na kwa mujibu wa Maimartha, kile ambacho aliwahi kukisema ni kwamba Paula alimwambia mama yake, kama utanizuia mimi kuwa na Rayvanny basi nitakunywa sumu. Kwa hiyo Kajala hayuko tayari kupoteza binti yake kisa tu mapenzi, kwa sababu Kajala pia anasema alimpata mtoto wake akiwa na umri wa miaka 19. Sasa kama alikuwa na umri wa miaka 19 ndio umri alionao Paula, ndio maana Paula pia kabeba ujauzito akiwa na umri wa miaka 19. Kwa hiyo sio kitu kibaya, yani ni historia inaendelea kutembea katika familia. Kwa nini watu wanaendelea kutukana, wanaendelea kutoa maneno makali? Hiyo ndio hoja ambayo imekuwepo hivyo. Kwa hiyo Kajala kwake ni kawaida sana, kwa sababu hata Rayvanny pia ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi Julai alimposti pia Kajala na kumwandikia more years more success, happy birthday mom. Kwa hiyo hakuna ubaya. Ni kitu gani ambacho kina ubaya hapo? Na Kajala alienda kumshukuru akasema thank you son. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Hata alipotoa wimbo wake ule wa Sweet Sweet, Kajala aliuposti akasema wimbo burudani nzuri, link utaipata kwenye biography ya my son. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamchukulia kama mtoto wake, kwa sababu tayari anaenda kuunganisha damu na binti yake wakishajifungua akipata mtoto. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana, baadhi ya watu wanasema hivyo, lakini sijajua kwako unalichukuliaje. Ni moja kati ya story ambazo zimezungumzika sana katika mitandao, lakini kujuze tu kwamba kwa mujibu wa Soudy Brown, kile ambacho alitueleza ni kwamba tayari Paula ni mjamzito, na hata Juma Lokole juzi kati amekuja kukomelea msumari, anasema ni kweli Paula ni mjamzito, ana ujauzito, kwa hiyo tutarajie kupata mtoto mwingine mdogo wake na Jaden. Mambo yanazidi kupamba moto. Mama yake alikuwa akituambia kila siku kwamba binti yake ni mwanafunzi, lakini hatimaye ule wanafunzi ambao Paula alidai anasoma next level unaenda kuzaa matunda. Matokeo yake ni kijacho, na hatimaye atapatikana huyo kijacho ambaye amekuwa akisubiriwa sana. Niambie kwa upande wako unaichukuliaje hii posti ya Kajala, namna ambavyo watu wamemwataka katika mitandao na vile ambavyo wewe unaona kama ni ya kawaida Au kweli unahisi kwamba ni mama ambaye amepotoka kimaadili, anafanya vitu ambavyo havipendezi? Kwa upande wake Paula, yeye ameendelea kuenjoy na bebi wake, na location ya Rayvanny inasoma kule Nairobi nchini Kenya, ambapo ana show itafanyika kule, na amesafiri na Paula katika kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Tuliona kuna baadhi ya posti walikuwa wakiziposti wakiwa wote huko nchini Kenya, wanaendelea kufurahia mahaba yao, ndipo ambapo birthday party ya Rayvanny itafanyika huko. Kwa hiyo tutarajie kuona mavideo kama yote wakilishana keki kinjiwa njiwa, vitu kama zile. Paula amekuwa akiposti picha mbalimbali ambazo amepiga mpya. Yani sasa hivi mambo ni picha tu, picha mpya. Yani kama Fahyvanny huko aliko anapita katika Instagram ya Rayvanny au ya Paula, maskini ya Mungu ataumia sana, unajua ataumia mno, kwa sababu kwa Paula kumenoga. Ana drop hayo mapicha kama yote, anaposti tu. Amekuwa akiposti picha mbalimbali akimtakia heri Rayvanny, na kuna posti moja ambayo aliiposti akaweka caption fulani hivi nzuri nzuri ambayo Kiingereza chake kama cha ndani sana. Wajuzi wa mambo wameenda kuifokonyoa ile caption, ikaonekana kumbe Paula ile caption ameiga kwenye posti moja ambayo ilipostiwa mwaka 2019. Watu wakawa wanasema kwamba tulikuwa tunajiuliza mwenzetu ulipata 0 pale tusiime form 4, vipi hichi Kiingereza mbona kimenyooka? Lakini nikwambie tu kwamba vitu vingi sana watu wanaiga, hakuna kipya chini ya jua, unajua eh? Alafu ukizingatia eti Kiingereza alipata 0 tusiime. Jamani, watu wanajiendeleza, wanasoma. Kuna watu hawajaingia darasani kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini wamekaa wamejifunza Kiingereza na wanafahamu vizuri tu. Kwa hiyo msimchukulie poa bwana, msimchukulie poa Mrs Vanny Boy, Mrs Chui mwenyewe. Huko kwanza penzi lao linazidi kudamshi, mahaba yamezidi kupamba moto. Kwa hiyo amekuwa akiposti picha mbalimbali ambazo ni mpya, ni picha nyingi sana ambazo amekuwa akiziposti kupitia Instagram page yake. Kwa hiyo Fahima, usipite hii mitaa, kiukweli utaumia, kwa sababu hii mitaa wana picha wamevaa nguo zao za orange, wana picha wamevaa jeans zao za blue, yani wana picha mbalimbali, picha tofauti tofauti. Kikubwa tu zaidi ni kuzidi kunogesha baba na mama Kijacho. Nasi tunamsubiri huyo Kijacho aweze kuja tuone mambo yatakavyokuwa. Kwa hiyo drop comment yako katika hicho ambacho kinaendelea katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Rayvanny, katika posti aliyoposti Kajala, lakini pia hizi ambazo ameendelea kuziposti binti yake Paula.